Zako tu. Amefanya mengi ya ajabu. Anashukuru, subiri shukurani zako tu. Rimo kota ndibo kota ndibo.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Amefanya mengi.
Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina.
Oh yes.
Baba, nina kushukuru.
Yes. Yeremendorobos.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Ni mengi Yesu. Yes.
Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina.
Oh yes.
Baba, nina kushukuru.
Oh glory. Yorobos.
Nikulipe nini, nikulipe nini kwa yale umetenda? Baba. Nikulipe nini? Baba, nina. Oh, nikulipe nini Bwana?
Shangilie Bwana. Hebu tukae mbele za Bwana. Nikitafakari mambo ambayo anayafanya kwenye maisha yangu, kwenye huduma tunazozifanya hapa kanisani. Ni lazima tumshukuru Bwana. Ni lazima tumshukuru Bwana kwa matendo yake makuu. Kwa kweli ametupendelea. Wakati ninatoka masomoni Marekani, niliwahi mwambia mama mchungaji mama Muli, nikamwambia kiu yangu nataka hapa Kaloleni iwe kama vile watu wanavyoingia hospitalini wanatoka. Wanaingia hospitali pale Mount Meru utakuta watu wako busy. Na sasa ninapokiona kwa macho yangu, jana tangu asubuhi ile saa 1 nilikuwa nikisimama naona watu wamejaa. Tunahudumia, tukiinuka unakuta watu wamejaa. Nasema watu wameisha, narudi kupumzika, nikirudi watu wamejaa. Nikasema asante Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama mmoja alikaleta katoto yani kamekonda, alafu kanapiga kelele, ni kadogo, kanapiga kwikwi, kanapiga makelele. Wakaniambia emergency, emergency. Watu wote wakatulia, kakaletwa mpaka pale chumbani. Wanasema emergency. Kamekuja na mimi nashangaa emergency sasa. Si mnajuaga ambulance zinapokuja. Katoto kanalia tu kwe kwe, yani ni kelele za hatari. Nasema Mungu wangu. Sasa emergency nakaweka kwenye oksijeni au tunakapa drip. Nikakapakata hivi kale katoto. Nikaanza kunena kwa lugha. Nikaanza kunena kwa lugha. Ghafla nakuta katoto kametulia. Kana hema, kananiangalia hivi. Nikasema Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Anatufanyia mambo ya ajabu hapa kanisani. Ni watu hawajui tu. Laiti ungefunguliwa macho vitu Mungu anavyovifanya. Jana usiku nimechoka saa 3, saa 4 nashuka, nakuta kikosi cha vijana kimetokea hapa Mianzini. Nikasema hapa tumevamiwa vipi? Niweke kamera zangu vizuri. Sasa mwiteni mlinzi. Wakasema hapana, ndugu yetu hapa amechanganyikiwa na wamesema msaada uko hapa. Haleluya. Haleluya. Tukaingiza kwenye chumba pale. Nikamwambia sasa Frank, kazi kwako, au ni saizi yako. Akafika pale, akawapeleka, wameondoka. Kijana mwenzao akili zake ziko timamu. Haleluya. Na sisi ukija, waliomleta mgonjwa na mgonjwa wote lazima wafanyiwe check up. Haleluya. Mungu anafanya mambo ya ajabu sana hapa kanisani. Kwa nini tusimshukuru Bwana? Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Kuzimu haipendi hali hii inayoendelea mahali hapa. Kuzimu wanaumia usiku na mchana, wanalia na watakoma. Kanisa lipo kwa ajili ya kumzuia mpinga Kristo asifanye kazi yake. Kanisa lipo kwa ajili ya kujibu matatizo ya watu. Siku za mwisho utainuka mlima ambao mataifa wataukimbilia. Dunia nzima itakimbia ikisema wapi tukapate msaada? Mahali ni hapa. Haleluya. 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 Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Naona kuna mchungaji yupo katikati yetu. Hebu tusalimie kidogo baba. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Amen. Naitwa Mchungaji Michael Joshua kabisa. Niliwahi kuja hapa 2020. Wakati tulikuwa tunakuwa
Mshangilie Bwana. Baba nina. Tulikuwa watano, leo tuko wangapi hapa? Tumejaa ndani ya kanisa. Haleluya. Wewe unatuangalia kwa masikio, tuko wengi hapa. Au ingia Shalom Fire Online TV utuone tulivyojaa. Mungu ametufanyia mambo makubwa. Hebu tusimame. Bwana amefanya lile, amefanya hili, lazima tumshukuru. Alafu ukitaka visa zinapatikana hapa. Haleluya. Tunatoa visa. Glory to God. Haleluya. Twende.
Baba nina kushukuru, Baba nina
Baba nina
Baba nina
Baba
Baba nina Baba nina Kwa neema yako Yesu, Baba, Baba, kwa nguvu zako yale umetenda. Oh Baba nina, Baba, Haleluya, Baba nina, Baba nina, Baba nina, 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 kwa baraka zako, kwa fadhili zako, kwa neema yako, kwa neema yako Baba, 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 na kweli Bwana sikutegemea, sijiwezi mwenyewe Baba, umefanya wewe. Haleluya, Baba nina, Baba nina, oh Baba nina, Yesu, Haleluya, Baba nina, ay, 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 Haleluya, Baba nina, Amina sema, mimi nasema, ninakiri Yesu, siwezi mwenyewe. Baba, Baba, Baba nina, umefanya wewe. Haleluya, umetenda wewe. Baba nina, Baba nina, Baba, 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 oh Baba nina, yeah, oh Baba nina, yeah, Baba yangu, Baba ninakushukuru sana, ninakushukuru sana, ninakubariki wewe, wewe, wewe. Oh Baba nina, yeah, yeah, yeah. Ale Baba nina, yeah, yeah.
Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Anatupenda sana na anatenda mambo makubwa sana. Wewe jua tu kumshukuru na kumtukuza. Tumekuwa tukiendelea na somo letu juu ya kusudi. Alafu watu wa Dar wanatufuatafuata, tunakuja Dar. Haleluya. Tunakwenda Dar. Sawa sawa mchungaji. Tunakuja huko Dar kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 5 tuko Dar. Haleluya. Wale watu wa Dareda wananiangalia, nasema saa hii tunaenda Dar es Salaam. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kama kawaida yetu, tuko wengi. Mimi nakwambia kiwango cha chini ni watu 20. Tunaingia pale, wa kutumia mafuta wajiandae kutupa vibobo vyao. Wanaotumia maji wajiandae. Bwana asifiwe. Tunaenda kusambaratisha ujinga unaoendelea pale. Watu wamemruhusu shetani amekamata uchumi wetu. Unajua uchumi unaanzia kule Dar es Salaam, pale ndio pana lango la uchumi. Sasa kama watu wanadanganywa na mafuta na maji, tunakwenda sasa tukaiseme kweli, watu wafunguliwe. Bwana asifiwe. Na uchumi wa Tanzania uachiliwe.
Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana watu ambao wanasapoti huduma yetu hii ya kimishonari, huduma ya kimishe ambayo tunaenda kuifanya pale. Mungu awabariki sana. Nilipotoka tu hapa jana, watu walianza kutoa sadaka zao kwamba tunawapeleka, nataka twende pamoja da. Naambia anasema ninakwenda kwa sadaka zao. Haleluya. Mambo ndio haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pesa zinafuata kusudi. Barikiwe na Bwana. Naamini watu wengi watatoa mpaka tarehe 1, nafikiri tutaondoka kwenye tarehe 30, 31. Mungu awabariki sana. Leta chochote kile ambacho Mungu atakugusa nacho kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yetu. Tutakuwa pale Mbezi Luis na tutakuwa na semina ya ndani, tutaomba na mtu mmoja mmoja kama tunavyofanya hapa, na pia tutakuwa na mkutano wa hadhara nje. Haleluya, barikiwe na Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Arusha ni watoaji, uhitaji kutoa jasho sana. Haleluya. Haleluya. Uhitaji kutoa jasho. Hili ni jiji la dola Tanzania nzima, huu mji asitusumbui. Haleluya. Haleluya. Yaani nimeongea tu tayari na 60,000. Haleluya. Arusha mmebarikiwa sana. Geneva of Africa, A Town, mji wa kwanza Tanzania nzima. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Barikiwe. Oi, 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 oi. Jamani, 75 tayari ninayo hapa. Barikiwe na Bwana. Nakwambia da, tunaenda hatuendi. Da, tunaenda hatuendi. Haleluya. Tunaenda jamani, laki tayari. Haleluya. Hebu tusikie neno la Bwana. Barikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Da. Da. Kama una ndugu yako da, mwambie. Mwambie amenaswa inaelekea da. Haleluya. Glory to God. Jamani, jamani. Watu wa Arusha jamani. Haya. Waefeso 5:17. Haleluya. Leo tunaenda kuondoa ujinga. Waefeso 5:17 anasema hivi, tuanzie 16, 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tumekuwa tukisoma somo hili la kulijua kusudi tangu tulipoanza mwaka huu. Tumesoma juu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Adui hapendi ujue kusudi la Mungu. Ninaposema kusudi la Mungu ni akili zako, ongeza akili za Mungu, unapata kitu cha kufanya hapa duniani. Bwana asifiwe. Lakini ujinga, wewe unajifanya mjuaji, unafanya kile ambacho Mungu hataki kufanya. Simama kwa miguu yako. Tunakwenda kukataa ujinga wa kutojua makusudi ya Mungu. Mungu anasema msiwe wajinga, msiwe wajinga, bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ni ujinga kutojua Mungu anataka nini. Ni wengi anasema sijui mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Sema ni ujinga. Nakataa ujinga. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, umesema tusiwe wajinga, bali tujue ni nini mapenzi ya Mungu. Nijue Mungu amekusudia nifanye nini hapa duniani. Sitaki kuendelea kukaa kwenye hali ya ujinga. Nakataa ujinga, nakataa ujinga. Rimo kopoko sekete. Adui hapendi ujue mapenzi ya Mungu. Adui hapendi ujue Mungu anataka ufanye nini hapa duniani. Hapendi ujue. Nakataa ujinga, nakataa ujinga, nakataa ujinga. Ropo kosekita.
Nataka nijue mapenzi ya Mungu. Nataka nijue Mungu aliniumba kwa ajili ya kusudi gani? Nipo hapa duniani kwa ajili ya jambo gani? No, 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 no. Kwa nini napita hapa ninapopitia? Kwa nini hizi shida haziondoki? Mapenzi ya Mungu ni nini? Wengine wanafikiri mapenzi ya Mungu ni wawe maskini. Nakataa. Mungu hana mapenzi hayo. Rika poko sakata. Nakataa. Mungu sio mapenzi yake kwamba usiolewe, kwamba ndoa yako iwe na vurugu. Nakataa. Nasema Mungu ana hayo mapenzi yake. Sitaki kuwa mjinga kuendelea kukaa na vitu ambavyo shetani ananisemesha. Nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue hii biashara inaelekea wapi. Nataka nijue watoto wangu Mungu amewaleta kwa kusudi gani. Nataka nijue kazi ambayo nimepewa hapa. Rika pakata donomokote. Ujinga ndio hatari inayotutoa kwenye mapenzi ya Bwana. Raka papa, nakataa ujinga wa shetani, nakataa ujinga. Msiwe wajinga, bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kama Mungu anasema lazima ukatize kwenye hii bahari, la lazima bahari itapasuka. Kama Mungu amekuita kwa ajili ya utumishi, kama Mungu amekuita kwa ajili ya chochote kile, usiwe mjinga, usiwe mjinga. Shikilia mapenzi ya Bwana, shikilia mapenzi ya Bwana, shikilia mapenzi ya Bwana. Kuna jambo Mungu anataka, kuna jambo Mungu anataka. Roho sekita, Baba yetu uliye mbinguni, oh, mapenzi yako yatimizwe duniani. Hatupo duniani kwa kujileta wenyewe, tupo kutimiza Kusudi lako Bwana. Mungu, wewe ni mwaminifu, ndio uliyesema msiwe wajinga, bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu, bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kukomboeni wakati, nyakati tulizo nazo ni za uovu. Shetani anafanya vituko kila kona. Kanisa tusilale, kila mtu ajue Mungu amemweka mahali alipo kwa kusudi. Kila mtu amekuweka mahali ulipo kwa kusudi. Wengi wameliacha kusudi, wamefanya mambo yao. Ndio maana wamepigwa kiuchumi, ndio maana wamepigwa kwenye afya, ndio maana wamepigwa. Rudi kwenye kusudi, fanya kwa nguvu zako zote, utauona mkono wa Mungu uko juu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, zikatende mapenzi yake katika jina la Yesu. Fungua mapenzi ya watoto wako Bwana, mapenzi yako kwa watoto wako Bwana, wajue ni nini unapenda, wajue umewaita kwa kusudi gani. Kila anayetoka mahali hapa Baba, mwelekeze Mungu, mpe macho aone, aone makusudi yako Baba. Bariki hata waliojitoa kwa namna mbalimbali kwa ajili ya huduma ambayo iko mbele yetu. Mungu bariki, bariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana mabwana. Na leo tena Yesu, wafungue watu. Na leo tena Yesu, wahudumie watu. Na leo tena Bwana, kila atakayekimbilia hapa akutane na msaada wako. Kila atakayekimbilia hapa akukute unamsubiri, maana umechagua mahali hapa kufungua watu, mahali hapa kukutana na haja za watu, mahali hapa kuyafungua maisha ya wengi. Asante Mungu, hatuna la kujisifu, sifa zote tunakurudia wewe, tunakurudishia wewe Yesu. Ora mandoro bosete rimondo rabokote nikiti zimondo rabokote nikatatatata ririmindo rabosante nikiti yenderebosi.